Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama alivyosema Bambo Jaffa hujaumbika.
Kila mtu yani nifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naomba msaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Muda wote anajisaidia, muda wote anatumia pembeni. Ananiambia mama, nimechoka kujisaidia hapa. Naomba ni msaada jamani, juu ya mtoto. Nahitaji msaada please jamani, Watanzania wote nahitaji msaada juu ya mtoto mwanangu. Mwanangu nampenda sana jamani.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki cha Global Jamii, na mara zote huwa nazungumza kwamba ukiwa na afya njema basi una kila sababu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu wapo ambao wanahangaika usiku na mchana kwa ajili ya kutetea afya zao. Na hii leo tumepata nafasi ya kukutana au kumfikia dada yetu Mtanzania mwenzetu Imani Ali. Yeye ni mama ambaye amebarikiwa kupata mtoto mmoja Ozil, ambaye ana changamoto ya kuzaliwa bila ya kuwa na sehemu ya haja kubwa. Ni yapi hayo ambayo anayapitia? Basi yote hayo utapata kuyafahamu hapa. Jina langu ni Ana Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Juma Kakunda. Kipekee kabisa niwashukuru Tosof kwa kuiwezesha safari hii. Karibu Mama Ozil, pole sana na matatizo ambayo unaendelea kukabiliana nayo hadi sasa hivi.
Asante, asante sana.
Wewe ni mkazi wa wapi, mwenyeji wa wapi mpaka sasa hivi?
Mimi ni mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam, nakaa Mbagala, mtaa wa Kingugi, pale zake Kingugi.
Nyumbani kwenu kabisa ni wapi?
Nyumbani kwetu sisi ni kusini Lindi. Kuna kijiji kinaitwa Mnolela, ndo hapo napokaa sisi. Wazazi wangu ndo walipo pale. Hapa nilikuja kuolewa huku Dar es Salaam.
Kwa hiyo ulitoka Lindi ukaja Dar es Salaam kwa ajili ya kuolewa.
Kwa ajili ya ndoa.
Na ndoa yako inaendeleaje mpaka sasa hivi?
Ndoa yangu ni changamoto kwa sababu ni ya huyo mtoto. Maana baada ya kuolewa nikapata ujauzito. Pata ujauzito mimba ya kwanza bahati mbaya kapatikana tena ni huyo hapo. Nilipojifungua mtoto ikaonekana tatizo la njia haja kubwa hamna. Basi kwa sababu nilikuwa kule kule Lindi. Nilipoona tatizo hilo hamna, pale hospitali wakaniambia natakiwa uende wapi? Muhimbili. Tukatoka kule tukaja Muhimbili. Kuja Muhimbili nikaambiwa natakiwa afanyiwe upasuaji kwa sababu ile njia tena hamna. Kwa hiyo atafanyiwa upasuaji kwa muda mfupi atajisaidia hapa tumboni. Nikamwambia sawa. Basi akalazwa mtoto. Baada ya kulazwa, baada ya wiki mbili huyo mtoto akafanyiwa matibabu, kapasuliwa, akatolewa ile njia, wakaitafuta ile njia wakaitolea nje. Ule utumbo ndo ameutoa nje. Kwa ndo anajisaidia pale. Basi tumekaa miezi miwili pale Muhimbili. Baada ya hapo tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani tukapigiwa simu tukaambiwa mtoto baada ya mwaka mmoja na nusu natakiwa arudi tena Muhimbili aanze matibabu ya kwanza kule kuna nani njia haja kubwa. Mpaka alipofikisha mwaka mmoja na nusu tukarudi tena Muhimbili. Wakati huo nikiwa na baba yake. Tumeenda akafanyiwa upasuaji, wakamfanyia kule chini, wakamtoboa. Baada ya kumtoboa tukakalazwa, tukakaa, tukaruhusiwa, akaambiwa anatakiwa arudishiwe kwenye njia ya kawaida. Sawa, tumerudi nyumbani. Kurudi nyumbani tumekaa kaa, kabla ya kurudi tena ikatokea tatizo kule nyumbani, msiba. Ikabidi mume wangu akanitumia, akanipa nauli, akaniambia rudi nyumbani, nenda kazike, alafu mimi nitakuja, nikija tutarudi wote huku. Sawa. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani asubuhi yake hakuja. Akaja mtu kunipa ile barua, kuisoma ndo naiona ile talaka. Basi hakuja mwenyewe, bali alimpa mtu.
Akamkabidhi ule mzigo, mimi nikaipokea, nikaisoma, nikaona ni talaka. Basi tena nikamuonyesha mama, nikamwambia mama, hii ni talaka. Kuisoma, akamwambia umeachwa mtoto wangu. Tukawa tunazungumza kwa nini sasa naachwa wakati na mtoto yupo kwenye hali hii? Ndio sijajua. Pale tukafanya utafiti sasa wa kwenda kwa ndugu zake. Ndugu zake wapo karibu na sisi. Tukaenda kwenda nikawaonyesha ile barua, ni kweli kaachwa. Basi kwa hiyo tunafanyaje juu ya mtoto? Ndugu zake wakasema kwa kuwa ameamua hilo sawa, sisi tutamsaidia uwezo wetu, endapo kama uwezo wetu tulichokuwa nacho tukiwa na chochote tu, ila uwezo mkubwa sisi hatuna na hatujamkataa huyo mtoto, ila tutakuwa karibu na wewe, tutamsaidia mtoto mpaka atapoanza matibabu, sawa. Basi mimi ikabidi tena nirudi nyumbani kijijini. Nimekaa nikasema sasa huyu mtoto hospitali yake ni Muhimbili, akiumwa ni Muhimbili, nakaa huku hadi lini na mtoto umri unaenda? Ikabidi nirudi tena huku Dar. Nimekaa kaa, nikamwambia mama nisaidie hela nirudi wapi kule, kwa sababu kule mimi ni mzoefu wa kule, naweza nikafanya biashara, nitapanga hata chumba kwa ajili tu ya mtoto wangu. Basi nikaondoka mwenyewe, akanipa nauli, nikaondoka, nikaja hapa, kuja hapa nikatafuta chumba, nikaanza biashara. Anza biashara mantilie sijaiweza, nikatafuta biashara kuuza uji sijaiweza, nikatafuta biashara moja ya vipochi sijaiweza. Mwisho wake nikafikia tu kuuza mashuka, yani kidogo nikaona hapa sasa ndo kidogo inanistiri haya mashuka. Nilipotoka hapo nikapata hela yangu, nikaweka hela, nilivyoweka hela nikaenda kumfuata huyo mtoto. Nimemfuata toka mwaka jana hadi sasa hivi bado nipo naye. Basi nimeishi naye, kawa naenda naye Muhimbili kama hivyo. Nikienda Muhimbili kliniki wananiambia mtoto akifika miaka 5 au 4 anatakiwa arudishiwe kwenye njia ya kawaida. Kaambia sawa. Basi wakaniambia tu unatakiwa hapo gharama yake. Waliponiambia ni gharama ni milioni 4. Lakini milioni 4 hiyo ni tatizo lake sio la siku moja, yani anatobolewa chini, tunarudi tena Muhimbili, tunarudi tena nyumbani, tunaenda tena nani Muhimbili, anatobolewa mpaka ile njia na kwa sawa, kisha kwa sawa ndo anafunga ile njia, anajisaidia kawaida. Kwa nikamwambia gharama yake ni itakuwa shilingi ngapi? Wakaniambia gharama kubwa ni itakuwa milioni 4. Yani gharama yake tu itakuwa ni milioni 4. Nikaambia madokta, mimi uwezo huo sina, nimetelekezwa, naombeni mnisaidie. Sikujibiwa tena. Mimi wakaniambia tu ndo hivyo, sisi wote ni madokta, ni wafanyakazi tu hapa, kwa hiyo sasa sijajua, ndo hivyo tena. Basi nikaamua tu nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikaambia ndugu zangu, kuambia ndugu zangu, uwezo pia wa ndugu zangu ni kiukweli ni mdogo sana, laiti ingekuwa ni mkubwa ingekuwa zoezi lake lishaisha. Basi ndugu zao pia mpaka leo naona waliniambia watanisaidia, lakini mpaka leo naona kimya. Ni ambao wanahitaji kumsaidia mtu, akasema uwezo ni mdogo kwao, kwa hiyo ndo hivyo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mtoto ametobolewa sehemu gani ya mwili ambayo anatumia kujisaidia kwa sasa?
Yani kafanywa upasuaji, baada ya kufanywa upasuaji wakautoa ule utumbo, wakaukata, wakautolea nje kwa pembeni, mbavuni pembeni, wameutolea ule utumbo nje, ndo anajisaidia pale muda wote, anajisaidia muda wote, anakula.
Ni changamoto gani hasa ambazo mtoto anazipitia kiujumla kulingana na hilo tatizo?
Changamoto yake yani kiufupi hayupo huru kwa sababu ya tatizo lile. Anahitaji kucheza na wenzie, akienda kucheza
Pole sana, jikaze, zungumza na Watanzania ili waweze kukusaidia zaidi.
mtoto wangu anamtimu akiwa na wenzake.
Anarudi nyumbani akiwa amechafuka. Muda wote anajisaidia, muda wote anatumia pembeni. Ananiambia mama, nimechoka kujisaidia hapa. Naomba ni msaada jamani, juu ya mtoto. Nahitaji msaada please jamani, wa Tanzania wote nahitaji msaada juu ya mtoto mwanangu. Mwanangu nampenda sana jamani. Nahitaji msaada juu ya mtoto. Anateseka sana jamani. Anateseka jamani, anateseka. Mimi mwenyewe nateseka kimoyo. Muda wote nafua, muda wote aisee, hapana.
Mbali na akienda kucheza na wenzie wanakuwa kama wanamnyanyapaa, ni kitu gani hasa kingine kigumu ambacho anakipitia kwa sasa?
Kigumu yani kwa sasa hivi kashafikia umri wa kufanywa matibabu, kile choo sasa ni kigumu. Kwa hiyo anapojisaidia kinatoa anatoka damu, usiona anatoka damu. Waga kinatoka damu. Ndo hivyo. Na mazingira yenyewe kama unavyojua uswahilini, chakula takiwa ale chakula ambacho kinahitajika, mazingira, lakini sasa uwezo wenyewe hamna. Kwa hiyo yani anateseka sana. Kusoma pia nilimpeleka shule, wakaniambia kwa huyu haifai, na hapo umri wake umefika na anadai shule sasa hivi. Ananiambia mama, nahitaji kusoma. Basi naambia sawa mwanangu, usijali. Naambia mama, zoezi hili litaisha lini? Namwambia tu litaisha kwa uwezo wa Mungu, ipo siku, usijali. Naambia sawa mama. Kila siku waga tukienda sehemu ananiambia mama, tunaenda Muhimbili. Tunaenda Muhimbili. Naambia tutaenda. Ndio hivyo. Hapa tunapokaa kuna mama mmoja waga kanisaidia sana.
Pengine
Yaani hata kiasi kwamba toka nimfuate mtoto waga kimaisha nikarudi nyuma, ikabidi nikae kwa kuna mtu akanistiri waga mpaka sasa hivi ndo nakaa naye. Huyo mama simjui wala kwetu hakujui, hadi leo hii naishi naye. Nachokipata nakula naye mtoto, ndio hivyo, naenda kuzunguka, namwachia mtoto muda mwingine nakaa naye, sichelewi, yani siko huru kabisa kibiashara. Waga naenda mara moja narudi, nikirudi namkuta kama hivyo kachafuka, kama nikimchukua waga ni kama hivyo tu, yani anateseka tu, yani basi tu ndo hivyo tu.
ulishawahi pengine kumtafuta labda baba wa mtoto kumuomba akusaidie kwenye upande walau wa matibabu tu?
Baba wa mtoto nimemtafuta sana, nimemtafuta, nimejaribu kuulizia kote, hayupo mpaka leo hii. Simuoni mpaka leo hii tunapozungumza sijui alipo, na namba yake sijui kwa sababu ni muda sana, sijui.
Wakati anakuoa ni mlikuwa mmeanza kwenye mahusiano au ni kwamba alitafutiwa tu mke wewe ukiwa mkoani?
Yeye ndo alihitaji mwanamke, kwa akampigia kaka yake akamwambia nahitaji mwanamke, ni msichana mdogo mdogo wa kumuoa nianze naye maisha. Huyo kaka yake ndo akaja kwetu sisi kunitafutia. Wakati huo ilikuwa 2015 na umri wa miaka 16. Basi mimi nikakubali, ndugu zangu wazazi wangu walikataa, lakini mimi kwa kuwa nilikuwa sisomi niliishia tu la saba. Basi kabidi tu nikasema sasa nitakaa hadi lini? Naweza nikapata mimba za nje ikawa shida, nikawasumbua wazazi wangu. Ni bora tu alipotokea mchumba niolewe. Sema sasa unaolewa na mtu ambaye humjui, nitaolewa tu hivyo hivyo. Basi wakaolewa, wakafanya hivyo ndoa, wakampigia simu wakamwambia njoo, akuja, wakatuma picha, wakasema mimi na kazi nyingi. Basi ndio hivyo. Kwa
Na katika kipindi chote hicho wewe ulikuwa umeshawahi labda kumuona?
sijawahi kumuona, yani nilikuwa simjui, siwajui wazazi wake wala ndugu zake wala yeye mwenyewe simjui.
Yeye alitumiwa picha, wewe ulitumiwa picha?
Yeye ndo alituma picha kunitumia mimi.
Ila mimi sikutuma picha. Wakaambia sasa huyu unataka kumuoa msichana hujamuona. Akasema mimi nimeamua tu kuoa sasa sijui akiwa na, ila awe tu ni mtu ambaye yuko timamu, ana akili zake, ndio hivyo.
Na yeye alikuwa anajishughulisha na nini?
Yeye alikuwa baada ya kuulizwa akaambia unajishughulisha na kazi gani, akamwambia, akasema huyo kaka yake akasema anauza waga na duka lake kule Kariakoo. Basi sawa, akasema wazazi wangu wakamuuliza, kwa hiyo ana uwezo wa kumnani huyu mtoto, huyu msichana? Uwezo anao. Mtu akishafikia hatua ya kuoa ujue uwezo anao. Sawa. Basi nachofuata tena hapo ikafanywa mambo, ikabidi mambo ya ndoa sasa. Akuja Kiislamu, hata kama akiwa mbali kaka yake anaweza kufunga nani ndoa. Basi kafunga ndoa, wakanichukua
Kwa hiyo ukafunga ndoa na kaka yake kwa niaba yake.
kwa niaba yake. Wazazi wangu wakaniuliza tena, sasa unaolewa vipi kuhusu vipimo hapa? Wakamuuliza, akasema mimi huku najiamini nishapima, kwa hiyo na yeye huko akishafika hapa tutapima. Basi sawa, tukafuatana na ndugu zake hadi hapa kuniona, kanipokea, tukaenda kwao, kanikaribisha. Basi maisha ndo akaanzia hapo.
Na kiujumla maisha ya ndoa yalikuwaje, mazuri au kulikuwa na changamoto zozote ambazo pengine zilikufanya ukajutia maamuzi uliyofanya?
Yani mwanzoni ilikuwa tu ni vizuri tu, ni kawaida tu. Baadaye mpaka akapata ujauzito. Nikamwambia na ujauzito, akasema mbona umebeba mapema? Nikamwambia sijui tena, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtoto sijui. Nikamwambia mimi najisikia vibaya kupima, ndio nikaonekana basi, lakini hali ngumu sasa hivi. Nikamwambia haya basi, tukalea tu ile ujauzito mpaka nikajifungua mtoto. Bahati mbaya akaniambia rudi nyumbani kapumzike. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani kakaa, wazazi wangu wakaniambia muda wa kukaa hapa umeisha, we ni ushaolewa, natakiwa kurudi. Sawa, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani tumekaa tena, baadaye ndo nikapata tena ujauzito wa huyu. Kapata ujauzito, kupata ujauzito mimba miezi mitatu, akanambia natakiwa urudi nyumbani ukajilinde. Sawa. Niliporudi nyumbani nimekaa mwezi wa tatu, yani tuseme mimba, tuseme mwezi wa tatu mpaka mimba inafikia umri wa kujifungua, bado nipo kule nyumbani kwa mama yangu, na yeye hakuja tena kuniangalia. Kimpigia simu anachokipata natuma, lakini sio vile ninavyotakiwa. Kama nikimwambia vifaa, umri, sijui muda wa kufikia nani umefika, anatuma mtu analeta. Basi mpaka nimejifungua kule kijijini nani mjini Lindi, mpaka likatokea hilo tatizo, wakampigia simu wakamwambia una mtoto huku, na pia mtoto ana changamoto za kutokuwa na njia ya haja kubwa. Kwa hiyo wanapanda gari hapo wanakuja hapo Dar es Salaam Muhimbili. Sawa. Sisi tukapanda gari hadi Muhimbili. Muhimbili akapokelewa, akaja kuja, basi akamuona mtoto. Basi baada ya kumuona mtoto wakati pale ikatakiwa kiasi cha pesa watoe, wakatoa pesa na akafanywa matibabu. Basi baada tatizo hilo kunani, baadaye wakaturuhusu kwenda nyumbani. Kurudi nyumbani akasema hapo anatakiwa arudi nyumbani kule kule alikotoka.
Yeye sasa mume wako.
Arudi kule kule. Ndugu zangu wakasema, na ndugu zangu wakasema sasa ana tena tatizo lishatokea, arudi tena kijijini na hali kama hii ya mtoto, afu mtoto mdogo sana, hebu muangalie, afu leo unasema arudi kijijini, hivi ni kweli? Afu wewe upo huku na alafu nyinyi ni wakazi wa huku, kwa nini usirudi tu kwenu kwake mkaendelea na maisha, mkafanya mpango wa kumsaidia huyu mtoto? Akasema kwa sasa hivi hali yangu mbaya kama hivyo, tatizo limetokea, Nimeshapoteza gharama nyingi hapo, nishatoa hela nyingi kama hivyo. Kwa hiyo hata kiasi kwamba hata msingi wangu ushaanza kuporomoka kwa ajili ya matatizo. Akamwambia hayo matatizo ni ya changamoto tu kwa kila binadamu, na mipango katoa ni Mwenyezi Mungu. Basi wakamsema pale, mwisho wake kakubali tu kinani. Karudi nyumbani, kurudi nyumbani na ndugu zangu wakarudi nyumbani, mama alikuja naye akarudi nyumbani, kwa tunamhudumia mtoto. Kwa sasa pale maisha sasa ndo anaanza kuvurugika. Ndo hivyo sena. Ikawa yani kama taleza kwenda kliniki mtoto akiumwa naenda naye hivyo, tunarudi mpaka umri ulipofika mwaka 1.5, kwa sababu tuliambiwa anatakiwa arudi akaanze tena matibabu. Kwa akashafanyiwa muda tu, lakini ndo hivyo kurudi akafanyiwa. Basi wakachanga changa mwenyewe hela, marafiki zake walimchangia, basi akatobolewa chini. Akatuambia baada ya hapo anatakiwa kurudi tena atobolewe tena, ni zaidi ya kama mara 4 hivi. Kishakuwa sawa tu ndo anarudishiwa, msijali, kueni na amani, mtoto atakuwa salama, ila msimcheleweshe tu. Akasema sawa. Basi baada ya hapo tena changamoto ndo nikaanza kuzipatia hapo
Pole sana. Kwa hivyo kwa sasa hivi pesa ambayo inahitajika ni milioni 4 kwa ajili ya mtoto kufanyiwa upasuaji tena.
kwa ajili ya mtoto tu, yani arudishiwe kwenye hali ya kawaida, zoezi linakuwa sawa kabisa kwa walivyoniambia wenyewe.
Mtu akiwa ameguswa na changamoto na matatizo ambayo unayapitia sasa hivi, anatumia namba gani ya simu na linatokea jina gani?
Namba ya simu 0782 632438. Narudia 0782 632438.
Linatokea jina gani?
Jina linatokea Zarau Nasoro.
Pole sana.
Asante sana, nashukuru. Naombeni tu Tanzania mnisaidie juu ya huyu mtoto, anateseka sana kwa sasa hivi, ana umri wa miaka 5, anatakiwa asome, anatakiwa awe huru na yeye acheze na wenzake, nami pia niwe huru, kwa sababu sasa hivi sipo huru kwa kweli. Yani waga, yani hata kiasi kwamba hata kutoka niende nikafanye biashara nashindwa, namwangalia tu mtoto muda wote kama vile anajisaidia. Na sasa hivi isitoshe anatoka damu na kingine uwaga kinatoka pembeni, yani ule mshono sasa ukashakuwa mtu mzima sasa. Kwa hiyo uwaga nani choo kinatoka pembeni. Ndio hivyo, naombeni msaada jamani, saidieni juu ya mtoto anateseka.
Sana.
Asante.
Mpaka kufikia hapo mtazamaji, hatuna la ziada. Unaweza kumchangia au kumsaidia mtoto huyu kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo chini, na kama ambavyo umeweza kumsikia kile ambacho amekizungumza, kiasi ambacho kinahitajika kwa ajili ya kufanikisha matibabu yake ni kiasi cha shilingi milioni 4. 100, 200 yoyote ambayo utaituma basi itamsaidia mtoto huyu kwa ajili ya kuendelea kupata afya njema zaidi. Jina langu ni Anna Mbawala, nyuma ya kamera ni Juma Kakunda, lakini niendelee kuwashukuru sana taasisi ya TOSOF, taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo imejikita zaidi kusaidia jamii zetu za Kitanzania kwa kuiwezesha safari hii. Asante sana na tukutane kipindi kijacho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.